Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia tafsiri ya kutembelea maiti fil manami, tafsiri ya ziyaratul mayiti fil manami, kwa maana kutembelea kwa maiti au marehemu ndotoni. Ndugu zangu watazamaji, wanawachuoni wanasema ndoto hii ya kutembelewa na marehemu ina maana na tafsiri nyingi sana, ina maana na tafsiri nyingi sana. Lakini wanasema wa min hadhihi tafsirat, na miongoni mwa hizo tafsiri mayali ni kama zifuatazo. Kwanza wanasema kuona muotaji, yani yule muotaji akimuona marehemu yazuruhu fi manzilihi, amemtembelea nyumbani kwake. Yani kwa mfano ukilala ukaota umetembelewa na marehemu, wakana yabdu ala wajhihi, na akawa anaonekana katika uso wake yule marehemu, imaratil huzni wal abus, ishara za huzuni na kukunja uso. Yani umetembelewa na marehemu, lakini yule marehemu ana huzuni na amekunja uso. Wanasema wanawachuoni, fatilka dalala, hiyo ni dalili ama inamaanisha ama inaashiria ndoto hiyo, ala mururi ahli lmanzili, kupitia watu wa nyumba hiyo, bimushkilatin kabirati fil waqi, matatizo makubwa kiuhalisia. Yani kiuhalisia watu wa hiyo nyumba watapitia matatizo, shida, changamoto kubwa fil waqi, maishani. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema fi halati lhulmi, na katika hali ya kuona bimayitin, yani hali ya kumuona marehemu, la yaarifuhu, asiyemjua. Kwa mfano ukiona ukimuona marehemu usiyemjua, yazuru manzilahu, yuwatembelea nyumba yake. Yani mtu amelala akaota kuna marehemu amemtembelea, na yule marehemu huyu muotaji hamjui. Wanasema fahadha yuaddu min alahlami almakruha, wanawachuoni wanasema hii inahesabika ni miongoni mwa ndoto mbaya. Hii ni ndoto mbaya, allati tushiru ila dhulmi waqaa min arrai, ambayo ndoto hii inamaanisha dhulma kutokea kwa huyu muotaji. Huyu muotaji kuna dhulma itatokea, kutokea dhulma minarrai, kutoka kwa muotaji, kwa maana ya huyu muotaji ndiye aliyefanya nini hiyo dhulma, au ahadi afradi usratihi, au mmoja kati ya wanafamilia yake, yani yeye mwenyewe muotaji au mmoja kati ya wanafamilia amefanya dhulma, amefanya dhulma. Kwa hiyo anatakiwa atubie, arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wanaendelea wanawachuoni wanasema, idha kanat ziyaratul mayyit qasira, ikiwa uko kutembelewa na marehemu ni kufupi, yani ile ziara ni fupi, wa kharaja mutaajilan, na akatoka haraka, min almanzili, nyumbani. Yani ukiota umetembelewa na marehemu, marehemu yule amekuja mara moja tu kisha akatoka nyumbani kwako, wanasema fatilka dalala, kwa maana ziara fupi kafanya, basi wanasema fatilka dalalatun, hiyo ni dalili au inamaanisha ndoto hiyo au ni ishara ndoto hiyo, mubashiratun bil khairi, ni dalili ya bishara njema. Hiyo ni dalili ya bishara njema. Wanasema watadullu ala alhifdhi, na ndoto hiyo inamaanisha kinga, minal makhatiri, dhidi ya hatari. Kwa maana ya huyu muotaji Mwenyezi Mungu atamkinga dhidi ya mambo ya hatari. Naam, hii ni pale utakapoota yani marehemu amekutembelea mara moja tu, kaingia ziara fupi tu, wa kharaja mutaajilan, na haraka akatoka. Subhanallah, nyumbani kwako. Basi ndoto hii inamaanisha kheri na kinga dhidi ya hatari. Wallahu a'la wa a'lam. Wanaendelea wanawachuoni wanasema, inda ru'yatil azba, kuona mtu asiyeoa au asiyeolewa. Taban, yani mwanaume kwa mfano umelala ambaye haujaoa au mwanamke ambaye hajaolewa, wanasema inda ru'yatil azba biziyarati shakhsin mutawaffi, kutembelewa na mtu ambaye amekwisha kufa, yani we haujaoa au kama ni msichana hajaolewa akaota ametembelewa na marehemu. Wanawachuoni wanasema kana saidan biruyatiha, na yule marehemu akawa ni mwenye furaha kwa kumuona kwake. Yani yule marehemu anakutazama lakini anakufurahia. Wanasema fatilka minarru'a almahmuda. Wanawachuoni wanasema hiyo ni katika ndoto nzuri, ukiota umetembelewa na marehemu na yule marehemu kana saidan, akawa ni mwenye furaha akawa ni mwenye furaha, yule marehemu anakufurahia biruyatiha, kwa kukuona wewe. Hiyo ni katika ndoto nzuri, kwa sababu tuabiru anil khairi warizqi laha, inamaanisha baraka, inamaanisha kheri na inamaanisha kwamba utapata huyu al-azba atapata riski, kwa maana ya mseja, huyu mseja atapata riski. Taib, lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema inda ziyarati lmayiti lilmutazawija fil manami, na mwanamke aliyeolewa akiota ametembelewa na marehemu. Mutazawija, mwanamke ambaye, msichana ambaye ameolewa akiota ametembelewa na marehemu, wanawachuoni wanasema fahadha yuaddu min alahlami almubashira bilkhairi, wanasema hii uhesabika ni miongoni mwa ndoto zenye bishara njema, ni ndoto yenye bishara njema. Allati tadullu ala alkhairi alwafiri laha, ndoto hii inamaanisha kheri nyingi kwa huyu mutazawija, huyu mwanamke au msichana aliyeolewa. Msichana aliyeolewa akiota ametembelewa na marehemu, marehemu amemtembelea, wallahi wanawazuoni wanasema fahadha yuaddu, hii huhesabika huhesabiwa minal ahlami almubashira bilkhairi, ni katika ndoto za kheri, kwa sababu inamaanisha kheri nyingi, baraka nyingi ambazo atazipata huyu mwanamke. Wantihau azmatiha, na mwisho wa migogoro yake, matatizo yake, shida yake. Ina maana huyu mwanamke kama ana migogoro, ana matatizo, ana shida, zitaisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Lakini wanawachuoni wakaendelea, hawakuishia hapo, wakasema inda ziyarati almayiti, inda ziyarati almayiti lilmutallaqa fil manami. Sasa mwanamke aliyeachika, mwanamke aliyeachika akiota ametembelewa na marehemu fil manami, ndotoni, akiona ametembelewa na marehemu ndotoni, kwa maana akiota, wakana yajlisu ma'ahu, na yule marehemu akaketi naye huyu mwanamke aliyeachika. Anasema inda ziyarati almayiti lilmutallaqa, mwanamke aliyeachika akiota ametembelewa na marehemu, wakana yajlisu ma'ahu taliqaha, Na akaketi na yule mtalaka wake, kwa maana ya mwanamke huyu amepewa talaka, lakini baada ya kupewa talaka na mwanaume yule, mwanaume akafariki. Huyu mwanamke akamuota yule mwanaume, ndo akamuota ndotoni na akaota kwamba ameketi pamoja naye. Wanawachuoni wanasema faqad fassara alfuqahau, kwa hakika wamefasiri wanawachuoni bi anna tilka ruya, ya kwamba ndoto hiyo dalalatun ala rujui lhalima lizaujiha as-sabiqi fil waqi. Taban, hiyo ni dalili ya kurejewa huyu mwanamke na mume wake aliyetangulia maishani. Wanasema wamefasiri wanawazuoni kwamba hiyo ni dalili ya kurejea yule muotaji kwa mume wake aliyetangulia maishani. Taban, yani huyo mume hajafariki, mume hajafariki, bali mwanamke huyu aliyeachika akiota ametembelewa na marehemu na akaketi yule marehemu akawa anazungumza naye, Akawa anazungumza na yule marehemu kwa furaha, Kwa furaha kabisa. Hii ndoto inamaanisha huyu mwanamke atarudiwa na mume wake. Wallahu taala a'la wa a'lam. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu watazamaji, ndiye aliye juu na mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.